Shabiki wa kindakindaki kabisa wa Simba ambaye anashuhudia uwepo wa Simba Queens hapo wilayani Igunga. Tazungumza mawili matatu. Bwana, anaitwa nani jina?
Kwa majina naitwa Kurwa George, ni mjumbe wa hili tawi la Pumzi ya Moto hapa Igunga.
Umepata furaha kiasi gani kuwaona Simba Queens wanawatembelea kwenye tawi lenu hili la Pumzi ya Moto?
Kwanza ni furaha iliyoje, maana nafikiri ni kwa mara ya kwanza kwa hapa Igunga kupokea ugeni kama huu. Kwa hiyo kwetu sisi kama viongozi na wanachama wa Simba tunashukuru kwa uwepo wao hapa Simba Queen, ni jambo zuri na tunafurahi.
Idea ya Pumzi ya Moto hasa kwenye tawi hili la Igunga ilitokana na nini?
Hii idea bwana, nafikiri tulitoa kutokana na msemaji wetu Mohamed Ally. Tunaelewa nguvu yake ya uhamasishaji na ile kauli mbiu yake aliyokuja nayo ya Pumzi ya Moto, tukaona ni vema sasa na sisi tutembee nayo kama tawi hapa Igunga.
Simba Queens wako hapa na pengine Mohamed nani, na pengine msemaji sasa anakuangalia na kuona hapa, una lipi la kumwambia Ahmed Ally?
Mohamed Ally bwana, cha kumwambia mimi kama mmoja wa kiongozi wa hili tawi la Pumzi ya Moto, tunamhitaji siku moja afike hapa. Leo tumepokea Simba Queen, kwa hiyo tunategemea na yeye kwa kuwa ni kiongozi pale atuletee timu ya wanaume hapa Igunga.
Performance ya Simba Queens kwenye michuano ya kimataifa alikadhalika kwenye ligi kuu ikoje kwa msimu huu?
Performance yao Simba Queen iko vizuri sana na tumeona wametoka kushiriki mashindano ya kimataifa huko, wamefanya vizuri, wamefika nusu finali. Kwa hiyo nafikiri performance yao haina shaka, wako vizuri, na ukirejea kwenye ligi kuu wanafanya vizuri. Jana wametoka kushinda goli 4. Kwa hiyo nafikiri ni vijana wako vizuri, wanapambana. Naam.
Asante sana. Bwana, huyo ni shabiki mmoja wapo ambaye yuko hapa. Watu wamejaa kweli kweli, na kikubwa zaidi Simba Queens wako hapa kwa ajili ya kulifungua rasmi tawi hili la Pumzi ya Moto. Na mimi pamoja na jopo zima la Shagilly Online TV tuko tu kwa ajili ya kukupa kimoja au kiwili ambacho kinaonekana hapa. Mambo ni mengi na mashabiki wamejaa kweli kweli, na jaribu kutafuta shabiki mmoja, wawili, watatu hivi ili tuzungumze mawili matatu. Bwana, mambo vipi?
Safi, inakuwaje? Gudi.
Shwari.
Shwari.
Ongeza sauti babu.
Niko poa, nafurahi.
Jina unaitwa nani?
Naitwa Ally Ramadhani.
Bwana, ujio wa Simba Queens hapa Igunga, wewe kama wewe unafurahi kiasi gani?
Nafurahi kuwaona, pia nafurahi kuja kutembelea maana imekuwa muda hatujawaona.
Performance ya Simba Queens kitaifa pamoja na kimataifa ikoje?
Wanatufanyia vizuri, hawatuchani mikeka kila tukibeti.
Kipi kiongezeke sasa kwa technical bench la Simba Queens?
Mimi naona wako vizuri, sijui kwa wengine, ila mimi naona wako vizuri mbele mpaka nyuma.
Unazungumziaje upande wa pili wa Yanga Queens? Kwa sababu tunapoizungumzia Simba ni lazima tuzungumze kiutani zaidi vile vile kuhusu Yanga Queens. Una lipi la kusemea?
Mimi naona kote tu wako vizuri, maana nisipondee timu zote tu ziko vizuri, mimi naona sawa.
Bwana, mambo vipi?
Safi brother.
Mambo yanakuaje?
Fresh.
Jina unaitwa nani?
Naitwa Shoroma Thomas.
Ujio wa Simba Queens hapa wilayani Igunga, wewe umekufurahisha kiasi gani?
Umenifurahisha sana, ijapokuwa sasa wachezaji wengi hatujawaona, ila tunafurahi sana.
Wachezaji wapo na wanakunywa chai hapo.
Tumeona na tunashukuru sana kwa ujio wao hapa. Labda watatufungulia na mianya mingine na wale wa kiume watakuja.
Neno lako kwa msemaji wa klabu ya Simba Ahmed Ally baada ya kuona Simba Queens hapa. Je, matarajio yako mengine ni yapi?
Mzee wa pumzi. Mzee wa pumzi ya moto. Ujumbe kwake tu ni hivi. Wajitahidi, tuko mbali, jamaa wanatucheka sana, rangi ya maembe wale. Rangi ya maembe inatusumbua. Ila tuna imani na kikosi chetu.
Pengine leo tumeiona Simba Queens kwa mara ya kwanza wilayani Igunga na wakifungua tawi la Pumzi ya Moto. Vipi kuhusu Simba yenyewe sasa?
Simba yenyewe iko vizuri, ni makosa ya hapa na pale madogo tu ya kurekebisha yanarekebishika, ila ijapokuwa tuna imani nayo. Ubingwa lazima.
Ubingwa lazima.
Lazima tubebe ubingwa.
Bwana, mimi niko hapa na mashabiki na tunajaribu kuzungumza mawili matatu. Simba wako hapa, kikubwa zaidi ni tawi hili la Pumzi ya Moto ambalo leo hii linazinduliwa rasmi. Tutakujuza Kila kitu kinachoendelea hapa ili uweze kufahamu kipi hasa zaidi. Na taarifa tu ambayo nayo hapa kupitia katibu wa tawi hili ni kwamba Simba wanakunywa chai hapa, na baada ya hapo watapiga picha, na baada ya picha tutazungumza mawili matatu na baadhi ya wachezaji pamoja na technical bench, anamaanisha bench la ufundi. Mimi ni